Tulipokaa tumekaa, tuwezi kudrop tena. Wao wakija watapanda kwa dharura tu, kwa sababu sisi hatujacheza. Tukicheza tunarudi tena nafasi yetu pale pale. Ile ndo Simba.
Nani mchezaji wako bora wa mechi leo?
Lete mzungu ndo kamaliza shughuli. Lete mzungu ndo kamaliza shughuli.
Poa poa. Ndugu yangu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu mwingi wa rehema, tunashukuru tumepata ushindi siku ya leo.
Bana, ilikuwa nasubiriwa kwa hamu sana leo Dejan Mserbia huyu kufunga goli. Hatimaye leo amefunga.
Mimi niliwaambia watu si kila mpofu kwamba amepofuka macho, kuna wengine wamepofuka akili. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanambezi mzungu wamepofuka akili, ni wapofu. Kwa sisi wenyewe tunajua soka, tunaona ile ni bora zaidi na amefanya jambo kubwa.
Mashabiki wa Yanga unaweza kusema hivyo, walikuwa wanamuombea sana huyu jamaa asije kufunga. Unawaambia nini?
Hata kuku muombea mwewe asichukue vifaranga, lakini anachukua. Kwa hiyo wao ni kama sasa na kuku tu wanamwombeaga mwewe asichukue vifaranga. Kwa hiyo lakini anachukua. Ndivyo alivyofanya mzungu. Maana jina lake ni maarufu ni mzungu. Ukiita jina lingine unakosea.
Tuma salamu kwa wachambuzi wa michezo wa Tanzania ambao walikuwa wanambeza sana mzungu. Kesho unadhani watamka na lipi?
Wachambuzi wa michezo wa Tanzania waache miemko. Kwa sababu gani? Wapo katika tasnia ya michezo kuchambua kama hawajui soka, hawaangalii mikimbio ya mchezaji, hawaangalii anakaa katika position gani, hawaangalii ana dribble vipi, yule ni fundi alikuwa hajapata nafasi. Dribble nzuri, anacheza vizuri, yaani ni mtu amekamilika, yuko vizuri. Kwa hiyo wachambuzi na wasifuate miemko, wasipende mambo ya nyangura nyangura. Waangalie mpira, wajue nani anacheza na nani anacheza vizuri. Mzungu ni professional player, mzungu ametoka kimataifa, mzungu ni mtu mkubwa, mzungu Afrika amekuja kucheza timu kubwa na atafanya jambo kubwa kama ilivyokuwa Simba Sports Club inaongoza Afrika.
Chama alipiga bonge ya faulo ikagonga nguzo na Mzambia mwenzake Fili akaweka. Hivi unawazungumzaje watu wawili?
Kwanza Chama usimzungumzie katika tasnia ya ukanda wa East Africa, ni mtu mwingine. Warabu tu walimshindwa kutokana wewe ni mtu dribble ball. Warabu wanataka kukimbizana kama wanakimbiza kuku. Sisi hatutaki mambo hayo. Mpira unatulia mguuni unachezwa. Chama ni mtu mkubwa na kama unavyoona pacha yake na ndugu yake amefanya jambo, pacha amemalizia. Ile ndio inaitwa undugu nyumbani kufaana.
Itoshe kwamba namba 10 bora ni yeye, si ndio?
Namba 10 bora East Africa, sio Tanzania, ni East Africa, ni Clatous Kiota Chama.
Sio Aziz Ki.
Huyo Ki mimi naona kama funguo yenyewe nime expire kwa sababu haifungui, hatuna vitu tunavyoviona. Zidi ya Chama anafungua, anachukua mpira na kufuli anafunga. Yeye kila kitu anacho yeye.
Mechi mbili lakini jamaa hajaonyesha chochote, unajua mshikaji wako.
Huyo wa Ki, huyo wa funguo puta puta tu hilo.
Kumbe alicheza vizuri dhidi ya Simba tukiwa kwenye klabu bingwa.
Na Simba yenyewe hajacheza vizuri, alipata nafasi ya kupewa mpira akamtia tobo Shabalala basi. Lakini hamna lolote. Mimi ndo nakwambia kabisa, Chama huwezi ukamfananisha na ukanda huu wa East Africa na mchezaji yoyote. Chama peke yake ndio jambo ambalo kubwa, lakini furaha yangu kubwa nilofurahi leo kushinda mzungu.
Okay, basi nisikie songi kidogo.
Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Ana balaa huyo, ana balaa huyo, ana balaa huyo. Hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza. Asante sana.